Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi mtandaoni. Huko taarifa kubwa ya kimichezo ambayo inazungumzwa ni kuhusiana na sakata la Stephane Aziz Ki, ikitajwa kwamba ataondoka ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans, na hii ni kutokana na ofa ambazo zimeendelea kutolewa na vilabu kadhaa kutoka barani Afrika vikionyesha nia ya kumhitaji Stephane Aziz Ki, nyota ambaye ameonyesha kiwango bora sana na kikosi cha wananchi Young Africans. Goli lake la pekee limewapeleka hatua ya fainali kombe la CRDB Bank Federation Cup, lakini pia na magoli 15 kwenye ligi ya hapa nyumbani Tanzania, ambayo magoli haya pia yamechagiza kuishuhudia Young Africans ikiupata ubingwa wa tatu mfululizo wa ligi kuu ya NBC. Sasa ripoti ziko nyingi sana kulingana na ofa ambazo zipo, inatajwa kwamba Stephane Aziz Ki ataondoka kwa wananchi Young Africans kulingana na ofa nono ambazo zipo, ikiwemo pia ofa kutoka National Al na vilabu vingine kama ilivyokuwa kwa kina Clatous Chota Chama kipindi chao, kama ilivyokuwa kwa Louis Miquissone kipindi hicho na Fiston Kalala Mayele. Inatajwa kwamba Stephane Aziz Ki pia naye ataondoka ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Kuna ofa mbili mpaka hivi sasa, ofa kutoka National Al, lakini pia ofa kutoka Orlando Pirates ambayo imekuwa kwa muda mrefu sana. Lakini Stephane Aziz Ki anataka kusalia ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans, lakini amewapa Yanga unafuu wa ofa ili aweze kusaini kwao na kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Na mahitaji yake kwa mujibu wa vyanzo vya kuaminika ni kwamba anahitaji wananchi Young Africans watoe kiasi cha dola 500,000 ili aweze kusaini mkataba na kusalia ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Dola 500,000 kibongobongo ni kama bilioni 1.2, kwa maana bilioni 1 na milioni 200 za Kitanzania ni sawa na dola za Kimarekani 500,000. Na mpaka sasa wananchi, kwa mujibu wa vyanzo ambavyo nimevipata, ni kwamba wameshindwa kufikia kiasi hicho cha dola 500,000, na kwa mujibu wa Club Young Africans ndani ya vyanzo vya kuaminika ni kwamba Yanga imejipiga mpaka dola 350,000 za Kimarekani na wapo tayari kumpa, ila Aziz Ki ameshikilia kwamba yeye anataka kupata dola za Kimarekani 500,000 ili asaini mkataba aendelee kuitumikia klabu ya wananchi Young Africans, ambazo zinaonekana kama ni maji marefu hivi kwa wananchi kutoa bilioni 1.2 kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba Stephane Aziz Ki anasalia ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Mpaka hivi sasa Aziz Ki hajasaini kandarasi yoyote ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Inaelezwa kwamba Stephane Aziz Ki kwa ofa ambazo zipo mezani ni lazima tu ataondoka, kama ambavyo wengine wote waliowahi kuja hapa nchini Tanzania wakapata ofa nono na wakasepa. Nikupa mfano hapa kina Clatous Chota Chama, kina Fiston Kalala Mayele, Louis Miquissone na wengine, inawezekana pia akaondoka na mambo mengine yakawa hivyo. Na kama hali ikiwa hivyo, basi inawezekana ikawa ni pigo kubwa sana kwa mashabiki wa wananchi Young Africans ambao walikuwa na imani kubwa sana na Stephane Aziz Ki kulingana na kiwango ambacho pia amekuwa akikionyesha kipindi cha hivi karibuni. Comment yako ni ipi? Weka chini hapo ili tuweze kwenda sawia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mimi ni Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Endelea kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini kumbuka kwamba vitu vyote vizuri vya chumbani na sebuleni vinapatikana kwa Mama Sabrina Fashion, wako mtaa Kaluta, jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara, jiji la Mwanza. Unapata maduvet, mazulia, mashuka, mablankets ndivyo, lakini taulo na vitu vingine vyote vizuri kwa ajili ya chumba chako na sebule yako. Asante, endelea kuwa na sisi, ni VOT Media.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.